Neno la Mungu ni upanga, tena ni upanga ukatao kuwili. Mtu anapolisikia na likapenya moyoni mwake, hubadilisha maisha yake haraka iwezekanavyo. Na hii imethibitika kwa kijana mmoja akifahamika kwa jina la Ndalahwa, ambaye alikuwa mwenyekiti wa wachawi kwa mkoa wa Simiyu na Mwanza, akiamua kumfata Yesu Kristo na kuchoma matunguli yake na kuwa mtu mpya mwenye maisha mapya na safari mpya ya kuelekea mbinguni. Kama unavyotizama katika klipu hii ya video, ni mojawapo ya vitu ambavyo alivisalimisha kanisani katika kanisa la AICT Nyamikoma na kupokelewa na mchungaji Edward Ngwagi pamoja na mchungaji Mnyeti waliokuwepo kanisani hapo wakiendesha semina ya siku moja. Na hiyo ilitokea tu baada ya Bwana Ndalahwa kusikiliza wimbo wa watoto almaarufu kama Wabeloya uliomchoma moyoni mwake na kuamua kuachana na ushirikina ama uchawi. Endelea kusikiliza na kufuatilia na kutazama ushuhuda wake alivyokuwa mchawi tangu mtoto mdogo, akirithishwa na bibi yake, na mpaka hii leo ni mtu mpya tena akiishi katika maisha ya utauwa. Mimi naitwa Boaz Silas.
Pala ulangila nulu mahiga ani giki ulitakiwa umwitane ise nulu giki būjikū afume hanze. Ulitana tu hanze naho dūhū akufuma gītī alīja kūsubala kweli ng'hana akūnū kusubala ūbūnhū ūfuma ghafra gīkī akasubale kwanza.
Kwanza na michezo yako.
Ehe.
Akachupa kenako.
Haya, akachupa aka lūlū, yaani akachupa aka nakenaka ūlū gīkī ūlīdakīlwa gīkī ūpande lūhūngo, lazima kwanza wibile kwanza ūbūgoto ūbū amaguta galīmo nūbūgoto ūbū. Ulibila ulichanganya, wibila pye munzwīlī na hamatako dūhū ūmīlī gūngī pye. Hamatako aho ūligata lūhūngo aho wibila. Ūlūmala lūlū ūtūla ūbūngī aha, ūlīfula bandage pande ine, ūfula ūkūnū nūkūnū nūkūnū nūkūnū. Ūlīlomba lūlū amasamva pye imizimu pye īyose pye īkwīmīle, pye ūkūji ūshoke mhola. Ūnchūyū lūlū ūnchipi nūyīmba tūgūdebe līntī dūhū.
To.
Īlīnangu ītīlīmbatī, īlī mamītī kaya mambatī aya manalo, inalo.
Hmm? Manala?
Inalo.
Inalo sūkūlīdebile. Īlī lūlū ūlū ūchanūla kadololo aka nūbūgota gīkī ūbū lūlū, ūlū gīkī munhū lūlū ūlīhaya ūmūje shigele shako
Shigela sha nduke.
shakūkūlū.
Omukaji ūkūlagūma shigila.
Ehe, ūlū gīkī lūlū ūlīhaya lūlū ūkachupa ūlīmunhū lūlū ūlībūcha ūwenūbū nūbūbū aha, wibila dūhū pye ūmīlī na makono lūlū ūlomba lūlū ūmo ūlīlombela. Ūbū ūkabona būlī tofauti nūbūngī. Ūlībūcha ūbū nūbūbū ūtakuna akenaka, ūlomba lūlū ūtūlaga lūlū pye īngobo lūlū ījafa ūmalaga lūlū kūjimīlīka pye lūlū. Ūlomba ashikila lūlū, īkaburi yūpasuka lūlū, aho munhū ūbiza higūlya lūlū munhū lūlū. Ūbū aka nūbūbū nūbūbū. Maana ūlū wibila ūbū nūbūbū lūkaja hakaburi ose ose lazima īkaburi līpasuka wīmīla dūhū kūmakūlū. Ūlomba īkaburi yūpasuka katikati. Ūbū. Yaani ūbū būlībucha būtololo ūbū, ila ūbū nabo būlībucha wingī. Aka lūlū mutakunī lūlū ūlītakuna lūlū gītī aka wīnja ūtakuna munomo ūlīlomba lūlū mwitaka lūlū wei ng'wenekele. Kazi ya būbū ūbū nūbūbū kazi kūjūkūla dūhū kūkaburi lūlū.
Bado niko kanisa la AICT Nyamikoma Na leo ni Jumapili. Mungu amekuwa ni mwema sana, kanifikisha hapa kutoka Mwanza, na kazi kubwa ni kuja kuzungumza na watumishi wa Mungu, lakini kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu yaliyotokea katika semina iliyoanza wiki iliyopita na ikihitimika leo tarehe 21 mwezi wa 4 2024. Semina ambayo mchungaji Nyeti kutoka Kahama amekuwepo hapa akihudumu, na nikwambie tu kwamba nguvu za Mungu zitendazo kazi zimeonekana hapa. Mchungaji mwenyeji ni mchungaji Edward Ngwagi. Hapo zamani alikuwa AICT Kiloleli, sasa hivi yuko hapa anamtumikia Mungu. Mchungaji, unazungumziaje semina iliyofanyika hapa na kuna yapi ya kumshukuru Mungu?
Kipekee semina hii imekuwa ni ya tofauti na semina zingine ambazo tumeendelea kuzifanya. Tangu mwaka ulivyoanza mwaka huu wa 2024 tumejipangia utaratibu wa kuwa na semina moja kwa kila mwezi. Na tulianza mwezi wa kwanza tukaona Mungu akitenda kwa viwango vyake, na tukaja mwezi wa pili tukawa na semina pia tukaona Mungu akifanya kwa viwango vyake, na kadri tunavyoendelea semina moja kwenda nyingine, kwa kweli tumeona utukufu, Mungu anatupeleka utukufu hata utukufu. Semina ya mwezi wa kwanza haikuwa kama ya mwezi wa pili, ya mwezi wa pili haikuwa kama ya mwezi wa kwanza, na ya mwezi wa tatu haikuwa kama ya mwezi wa pili. Na mwezi wa tatu tulikuwa na ile semina ya maombi ya wanawake. Pia hata katika semina hiyo tuliona Mungu akihudumia watu. Hatimaye sasa tuko mwezi huu wa nne, na semina yetu kwa tumeipanga kuanza siku ya Jumapili ya tarehe 14. Tulianza jioni, tulifanikiwa kufungua semina yetu jioni, na leo siku ya Jumapili tunahitimisha semina hii. Katikati ya siku zote hizi za wiki hii tumeona Bwana akiwahudumia watu na kuwafungua kabisa kabisa.
Amina. Amina. Tulikuwa tunazungumza na Bwana Paulo kwa sasa kiitwa hivyo.
Ndio.
Ndugu huyu akisema yeye alikuwa ni mwenyekiti wa wachawi na amepata nafasi ya kukutana na Yesu yule aliyekutana na Sauli, akabadilishwa akawa Paulo. Mtu huyu alikuwa akifanya mambo ya kishirikina, akifufua watu na kukata viungo vya maiti, miili hiyo, na kuuza mafuta ya watu, akisema kwa kinywa chake pia akila mpaka nyama za watu. Pengine unathibitishaje ushuhuda huo?
Okay, asante sana. Kimsingi haya mambo kama ni kwamba tumeyashuhudia ukiwa peke yako, mtu amekueleza. Pengine labda ningeelezwa tu niko peke yangu halafu nije niwasimulia watu, si rahisi sana kuamini. Na ninamshukuru Mungu kwamba alitengeneza mazingira ambayo ni ya wazi ya kila mmoja hata aweze kuona kwa macho yake na kusema hakika Yesu ana nguvu na anaweza na anafanya.
Amina.
Huyu bwana kwa maelezo yake alivyokuwa anatusimulia mpaka kipindi tunakutana naye, ina maana hii kazi haijaanza kwa muda mfupi, haijatokea tu hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ameendelea kuhangaika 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 na shida hii akitafuta msaada, lakini hatimaye Mungu alimpa neema.
Ndio. Naam.
Ninachoweza kukieleza ni kwamba kwa maelezo yake alitueleza kwamba siku ya Jumamosi hasa ndiyo siku aliyochukua uamuzi kabisa wa kuja sasa kumtafuta mchungaji live ana kwa ana, kwamba Jumamosi ya tarehe 13, yaani kwamba kesho yake tarehe 14 tunaanza semina.
Jumamosi ipi hiyo mtumishi? Okay.
Sasa yeye akaja asubuhi. Sasa alivyokuja asubuhi hakufanikiwa kunikuta mimi pale nyumbani, alikuwepo tu binti mdogo.
Ndio.
Akauliza mchungaji yuko wapi? Akaambiwa mchungaji yuko msibani. Msiba ulikuwa tu karibu jirani. Na sasa akaendelea jitihada zake za kumtafuta mchungaji ambaye ni Edward Ngwagi. Na alipofika kwenye tukio hilo la msiba, tulikuwa wachungaji wengi.
Ndio.
Alikuwepo mchungaji Madundo wa Busweru, lakini pia alikuwepo mchungaji Bilegea wa Nyashimo, na mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa wachungaji watatu. Sasa pengine hiyo ilimtatiza kujua hasa kwamba ni yupi.
Kwamba ni yupi mchungaji Edward?
Ni yupi. Kimsingi kila mmoja tulikuwa tumevalia kichungaji, hasa mimi na mchungaji Bilegea.
Naam.
Sasa basi akawa ameshindwa katika namna ya kujua kwamba huyu ninayemtafuta ni huyu hapa. Kwa hiyo akawa tu ameacha hivyo, akatulia. Kesho yake siku ya Jumapili akaamua kuja kwenye ibada. Sasa kwenye ibada hiyo ya Jumapili hiyo asubuhi akaingia tu kama mtu wa kawaida na hakuna yoyote aliyekuwa anamfahamu.
Ndio.
Sasa alichokutana nacho katika maelezo yake ni kwamba kipindi kile cha uimbaji wa kwaya walikaribishwa Sunday hawa kwa wimbo mmoja. Ule wimbo ulikuwa na nguvu iliyokuwa inamuumiza kwenye kifua chake, anakuwa kama vile amewekewa moto. Lakini pia hata yale maombi wanapopata nafasi ya kuomba, ile nguvu iliendelea kumuumiza, akawa ameshindwa kuvumilia, maana akawa anahisi kizunguzungu na akaona sasa nikianguka hapa inaweza kawa ni mambo.
Ndio.
Sasa akawa ametoka akaelekea kule alikokuwa anakaa. Tuliendelea na ibada pasipo kujua chochote.
Ndio.
Na baada ya ibada tumemaliza nadhani kwenye muda kama wa kuelekea saa 9 sasa tunamalizia malizia. Na uzuri sasa kama nilivyosema kwamba hili tukio ukisimuliwa huko peke yako afu uambie watu ni ngumu kuamini.
Ndio.
Siku hiyo tulikuwa na mwinjilisti mmoja wa Katungulu anaitwa Samsoni Mayoka, ndiye aliyekuwa anahubiri, na mchungaji Mnyeti yeye kama mgeni alikuwepo akisubiria kuanza semina jioni, na mimi nikiwepo, lakini pia na mchungaji Daniel Chacha ambaye ni mwalimu wa NTC alikuwepo, na wanafunzi wawili wa NTC walikuwepo ambao wanafanya field hapa, ambao ni Matias Lukaru na Edgar Zakaria walikuwepo.
Naam.
Tumefanya hizo huduma za kuombea watu hapo, tukamaliza, tukawa nao. Hatimaye sasa tunahitaji kuwasindikiza hawa wageni.
Ndio.
Tumefika pale barabarani hapo tukakutana na huyu bwana, ambapo sasa nilikuwa mimi na mchungaji Mnyeti. Huyu Chacha alikuwa amewaacha vijana hawa wainjilisti huku, alikuwa amewaachia pikipiki yake, sasa inawasumbua, akawa amerudi. Wakati tukienda tulikuwa watatu wote na Chacha tukimsindikiza sasa waende.
Ndio.
Sasa tulipokutana naye akapiga breki ghafla mbele yetu na kusema, samahani watumishi, nina mambo mengi natamani kuwaeleza, nimewatafuta kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa tukahamaki kidogo, tukashangaa. Sasa tukawa tu tunamsikiliza. Akahitaji kufunguka kuelezea hayo mambo, lakini tukaona sio busara sana pengine kueleza mambo mazito haya ambayo kimsingi yanagusa maisha ya kiroho. Sasa tukamwambia unaweza ukasitisha kusimulia ili kwamba angalau tupate nafasi ambayo tunaweza tukakaa tukazungumza. Sisi tumekupokea kama watumishi wa Mungu na tuko tayari kukusaidia kwa namna ambavyo neema ya Mungu itatuongoza.
Naam.
Hakuwa na ubishi. Basi tukaja naye mpaka kanisani hapa, na wakati huo sasa akawepo mchungaji Chacha na hawa wainjilisti. Tukawa sasa ni watumishi wote hapo tupo.
Ndio.
Na hapo ndipo sasa alipofunguka kueleza mambo mazito yote kama vile alivyoyasimulia kwenye ushuhuda wake kwamba yeye
Kwa mfano yeye kuna vitu gani hapo tuna kawaida tunaona wachawi huwa wanakuja na madhabahu zao, wanakuja na zana zao katika mimbari na kusalimisha hapo, na sisi tunafanya kitu kimoja tu, ni kupiga moto.
ndio ndio
Alileta vitu hivi.
yeye alitamani kwanza kuelezea anapita kwenye wakati mgumu kiasi gani na nini. Kwa hiyo tulichukua maelezo kwanza, yani hakuja amevibeba moja kwa moja. Sasa tukachukua maelezo yake, na kwa uwazi aliyokuwa nao alikuwa anasema mimi niko tayari kueleza yote, na hivyo vitu nimeamua kuachana navyo.
Oh, ndio.
Kwao tukazungumza, kwa kweli tuchukua muda kuzungumza naye mpaka hiyo jioni. Mtumishi wa Mungu anaendelea na semina, wengine watumishi wa Mungu hawa wainjilisti wa field na mchungaji Chacha hasa ndio tuliwapa nafasi ya kukaa naye kwa muda. Mimi nikiongoza semina pia huku na mchungaji ana semina naendelea, lakini iliwachukua muda kwa kweli, na mpaka akawaonyesha vile ambavyo ameharibiwa sehemu zake za siri, na alikuwa wazi, hakuwa hata na aibu wala kuficha. Akawaonesha. Sasa alivyowaonesha wakaendelea kuzungumza naye, na hatimaye sasa tukafikia hatua ya kumhudumia, kwa maana kwamba anahitaji maombi, na alikuwa tayari kutoa vitu vyote alivyo navyo. Na sasa katika kutoa vitu vyake vyote alivyo navyo, tukampa nafasi ya kuvifata. Akaenda, tukasema, akachukua kwa muda kidogo, tukasema anaweza kawa ameenda jumla au namna gani, kwa sababu tulija kumuuliza namba za simu hana, na sisi tumemwona tu kwa sura hivyo na maelezo yake na nini, na hatumfahamu, lakini tukaamini kwamba Mungu anaweza kumleta, kwa sababu kabla hajaondoka tulimwambia kwa hatua hii sasa basi tuombe uwe mikononi mwa Bwana. Unapoenda kuleta kusalimisha vitu vyako, basi Mungu aendelee kukuhudumia. Tukamwombea hapo, akaenda. Kweli baadaye akarudi kwenye muda wa saa 1 kuelekea saa 2 usiku. Na hapo sasa wanafunzi wa field wakawa muda wao umeisha, wakawa wameenda, na mchungaji sasa akawa ameenda.
Na tukawa tumebaki na mchungaji Mnyeti. Lakini kwa sehemu kubwa ya ushuhuda hawa tulishiriki kwenye kuviteketeza hivyo vitu.
Ndio.
Sasa ilikuwa ni usiku hapo sasa, akaleta dawa zake akaanza kuzielezea hizi, na sisi tukimuuliza anasema hii nikichanganya hivi inatokea hivi, nikifanya hivi inaingia ndani, fanya hivi kwenye ungo na ruka. Kwa hiyo akajaribu kutuelezea vyote alivyokuwa amevileta. Basi na sisi tukachukua jukumu la kuviteketeza. Na kingine ambacho labda pengine sijui kama amekieleza hiki ambacho hatukufanikiwa kukiteketeza katika vitu vyake alivyo navyo ni ule ungo, kwa sababu alidai ulikuwa umeazimwa na bibi mmoja, alikuwa amemwazimisha kuendea mahali. Sasa akamwambia nitauleta saa 12. Sasa alivyoenda kumtazama wakati anakwenda kuleta akakuta hajarudi. Kwa hiyo sasa, na alivyojulikana kwamba amejisalimisha, nadhani wenzake wakamsaliti. Sasa hata ungo nadhani imekuwa ni ngumu kurudishiwa kuupata. Ila sasa hivi alivyokuwa amevileta na sisi tukaviteketeza, tukamwambia amini, kama umeamua kutoka huko hakuna chochote kitakachokuzuru. Kwa hiyo vingine vyote, chupa za mafuta ya watu na dawa zote tukachoma, na hizo nguo zote tukazichoma moto.
Ndio. Ndio.
Na hapo baada ya kuvichoma sasa, ndipo tukamleta sasa kumuombea. Tulivyomuombea, kuna nguvu iliyokuwa ndani mwake iliyotokea, alianguka hapo na ilichukua muda sana. Ilichukua muda sana kufunguliwa kutoka kwenye nguvu hizo. Kama unavyojua alivyosimulia, alipewa kijiti kikapotelea kwenye mwili wake. Na kama haitoshi alikuwa na hirizi pia kwenye sehemu ya nini ya paja ambayo aliwekewa na bibi yake. Na hiyo hirizi kweli tulishika, unaiona kabisa kwenye mwili kabisa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nadhani hizo ndizo nguvu zilizokuwemo ndani mwake, lakini baada ya maombi alifunguliwa sasa. Karudi katika hali ya kawaida sasa.
Ndio.
Basi huduma tuliyoifanya ikawa ni hiyo, na tukamwelekeza sasa tuna semina hapa, nadhani uendelee sasa kuwepo kwenye semina hii.
Semina.
Tumekuwa naye sasa akishiriki semina na anatoa ushuhuda kwa vipande, na watu wameendelea kuwaona matendo makuu ya Mungu.
Na unamweleza nini Mkristo? Kwa sababu amekuwa akizungumza kuhusiana na imani yeye mwenyewe kwamba mnawafikiaje watu kuwasumbua, kuwatesa na mambo mengi.
Ndio, ndio.
Anasema imani. Amekuwa kikazia hapo wale wasio na imani.
Mimi
Hapa kwenye imani hapa bado Wakristo hawaelewi, mtumishi wa Mungu.
unajua imani ni jambo ambalo ni pana sana. Naweza nikasema linaenda kwa viwango, kwa levels. Hata mimi mwenyewe ningeweza kuwa na uzoefu wa kufahamu imani ni nini na kuielezea, lakini wakati mwingine imani inakuwa kwa kuona matendo makuu ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ni rahisi kuhubiri kwamba ukiwa na imani hiki na hiki hakiwezekani, ila sasa inapokuja kutokea katika mazingira ya kuona, unathibitishiwa kwamba ni kwa sababu tu ya imani ambayo inakuwa ndani yetu. Wao pia kwa upande mwingine wanapata shida, wanashindwa kufanikiwa. Hapo kumbe ndo tunaona imani hii tunayoitangaza ni ya kweli na ina nguvu.
Ndio.
Na yeye huyu mtu katika kusema kwake amesema kwamba wamekuwa wakienda hata kwa wachungaji wa Kristo sasa, na kimsingi walikuwa wapati shida kama mtu imani yake haijasimama.
Ndio.
Hii inamaanisha ni mtu yumo ndani ya kanisa ila anachanganya mambo, hana ile imani ya kweli, mara aende kwa waganga wa kienyeji, mara hiki. Kwa hiyo kwa hao walikuwa wapati vipingamizi, ila kwa mtu ambaye ana imani kweli kweli amesimama kwa Yesu, walikuwa wanakiri kwamba walikuwa wanashindwa, na wanachokishuhudia walikuwa wanaona ule ulinzi wa Mungu, walikuwa wanaona nguvu ya upinde wa mvua imewazunguka hao watu, iwe ni usiku wamelala, wakikaribia nyumba zao wanaona miali ya mioto, au wakifanikiwa kumsogelea yule mtu wanaona ule upinde umemzunguka. Na tukajaribu kumuuliza ikiwa ni mchana, hawa watu waumini waliojawa na nguvu ya Mungu wanalindwa tu usiku, mchana inakuwaje? Akasema kwamba hata mchana pia, wanapokuwa wanatembea, mtu aliye na imani na analindwa na nguvu ya Mungu anakuwa amezungukwa na huo upinde, yeye yuko katikati, anapotembea ule upinde unatembea naye.
Hata mchana.